Yes, mambo vipi mtazamaji wa TZ Trends? Karibu sana siku ya leo tukiwa ni mashuhuda wa historia ambayo imeandikwa na Masoud Kipanya kwa kufanya innovation ya gari lake la kwanza kabisa, na pongezi nyingi ziende kwake kwa sababu huenda kukawa kuna watu na mawazo, lakini yeye amethubutu na kufanya kile ambacho yeye alikuwa akikifikiria. Hongera sana.
Asante sana, shukrani sana.
Okay, pengine labda mtu anataka kufahamu kuhusiana na the way ambavyo ulikuwa na idea mpaka kufikia siku ya leo unalizindua. Furaha gani uko nayo, lakini pia hata idea ilivyokuja na mpaka kufikia siku ya leo?
Bana, unajua bana, siku ya leo kwanza tangu asubuhi ni kama maanake unaogopa, unajua eh? Kwa sababu nilipoanza kuwatangazia watu kuhusu jambo hili, watu hawaamini, umeelewa? Mimi nilikuwa najua kitu tulichokitengeneza, lakini watu najua hawaamini, watu wanajua, yani watu wengi, yani watu wote, kila mtu ukimuuliza hapa, ulitarajia hiki ulichokiona? Anakwambia hapana. Yani labda kama kuna watu waliiona, lakini kinyume cha hapo watu hawakuamini. Kwa hiyo na hawakuamini, hawaamini kwa sababu hawajazoea. Yani watu wanaamini anachoweza kufanya hivi vitu ni watu wale kule tu, lakini mimi siamini katika hilo. Mimi nimefanya mimi project ya Maisha Plus na project nyingi nimezifanya ambazo basi tu watu hawaelewi, au wakati mwingine huwa tunakuja na vitu ambavyo ni vya miaka mingi ijayo. Inawezekana ili wazo ni la miaka 20 ijayo, si ndio? Yani pengine lisingefika leo wala kesho, lakini sisi tumeliharakisha na kuliharakisha huku tumewaonyesha watu kwamba wewe mnaweza mkafanya chochote. Umenielewa bana? Usisubiri, kwa sababu sio kila mtu atafurahi. Kuna atakayeponda ambao ni nzuri. Kwa hiyo wazo hili limekuja liko tangu miaka mingi, kwa sababu mimi ya tabia yangu ya kupenda kutengeneza tengeneza. Kwa hiyo ilipofika wakati nikasema sasa naanza, ndio nikaamua kutengeneza timu ya watu. Kwa hiyo nikamchukua huyu. Kwanza tulipoanza kuna kijana anafanya welding. Wa kwanza alikimbia, hakutuelewa. Sababu huyu jamaa mbona mimi simuelewi? Unaona? Lakini nikatafuta tena vijana wengine ambao walikuwa wananielewa. Na swala sio kunielewa, nilijitahidi kuwalipa ili wewe kwako wewe na kuendea, wewe shida wewe unapata mshahara, wewe pata. Kwa hiyo inawezekana kati ya watu ambao nilikuwa nafanya nao, inawezekana kuna watu wanasema huyu bro chizi tu huyu. Ngoja si wewe si unatulipa, wewe tulipe alafu tuende. Lakini na naamini inawezekana kuna vijana ambao nimewatambulisha hapa, inawezekana wako ambao wameshangaa, hawakuamini, au inawezekana walikuja kuamini baadaye sasa, mbona kama tunaenda. Lakini mimi niliamini from the beginning. Nilijua kabisa kwamba hiki kitu hiki tumemuomba Mungu siku zote, hiki tunakwenda kukipiga hiki, hiki tunakipasua hiki. Umeona? Mpaka tumefika hatua hii hapa.
Rasmi kabisa tumeanza lini ambapo tulichukua timu na mpaka kulitengeneza gari limekamilika, limechukua muda gani?
Tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2020, nakumbuka ndio tumeingia kwenye workshop tukaanza kuchora. Yani kile maana mimi unajua yani michoro ya gari ninayo muda mrefu. Kwa hiyo ndio tumeanza kusema kwamba tunataka kutengeneza hiki kitu. Umeona? Lakini of course kabla hapo kulikuwa kuna ukarabati wa workshop nini na nini, lakini tarehe 18 mwezi wa 7 ndio rasmi tumeanza, na hatujawahi kustop na hatujawahi kukwama mpaka tumekuja tumemaliza. Nimewaambia pale kwamba hii ni gari ya kwanza, lakini tulishaanza nyingine mbili ambazo muda si mrefu tena nahisi kama tayari zina wateja, kwa sababu kama kwa simu mbili tatu nilizopokea watu wanazitaka hizi gari sasa hivi, na naamini tutakapoanza kuwauzia watakapozichukua ndio itakuwa pia itakuwa ni promotion. Mtu akiona huko inakwenda. Mimi nawapenda Wazanzibari kwa sababu wanatumia sana pikipiki za umeme. Kwa hiyo tabia za umeme wanazijua. Kwa hiyo hata leo ukiwapeleka, mimi naamini tunaweza kuuza zaidi Zanzibar kuliko hapa kwa sababu wanajua, wameshazoea. Kwa hiyo tuko hivyo.
Okay. Kwa muda ambao umetumika kutengeneza hii gari, tukiangalia pengine labda sasa hivi tayari watu washaanza kupiga simu na nini, kila mtu akiwa anahitaji, tutaweza kweli kwenda na spidi ambayo watu wanahitaji hizi gari?
Yaani unajua ni swala la kila yani iko hivi, kama watu watatu wametengeneza, mfano nakupa, kama watu watatu wanatengeneza kitanda kwa siku 3, ina maana watu 9 wanaweza kutengeneza vitanda vitatu kwa siku 3. Umezielewa hizo hesabu? Yaani unachotakiwa kufanya wewe ni kuongeza idadi ya wafanyakazi na mashine, ina maana utaitengeneza gari ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu kazi kubwa ilikuwa pale kwenye kutafuta njia. Ndio maana sisi gari ya pili na ya tatu ndani ya miezi miwili tumemaliza, lakini gari ya kwanza miezi 21.
Lakini gari ya pili na ya tatu ndani ya muda mfupi tumemaliza. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kutoa photocopy. Hamna chochote kinachotusumbua. Tuna uwezo wa kutengeneza gari ndani ya siku 3 ikibidi.
Ikawa imekamilika.
Yes. Kabisa. Kama tunapata, yani tunapata order, mkwanja unakuwepo. Tunaanza gari ndani ya siku 3 tunatengeneza gari. Na tunakokwenda tuna uwezo ndani ya kila kwa kutwa moja tuna uwezo sisi tukatengeneza gari. Kwa sababu nimeshausoma mchezo wote na uelewa.
Okay. Tukiachilia mbali ndoto ambayo tulikuwa nayo ya kutengeneza gari kama hili la umeme, focus yako kubwa kwenye hili gari sasa kwa watumiaji ilikuwa ni nini?
Ni kuwatengenezea wepesi wa kimaisha, gharama, kwa sababu kama huingii petrol station. Nilikuwa nazungumza pale, marketing manager wetu Abdul alitaja akasema una kuijaza full unaweza kutumia unit kati ya 2 na kitu mpaka 3. Unit moja shilingi ngapi? 100 ngapi? Kwa hiyo unakuta gharama ni iko chini sana kuliko gharama ya umeme. Leo ukitaka upate lita za mafuta ya kukupeleka kwa kilomita 80, ina maana unatakiwa upate lita nyingi sana za mafuta. Lakini leo unaweza kwenda kilomita 80 kwa shilingi 2000, 3000, 1600 hapo. Kwa hiyo maana yake tumewatengenezea watu wepesi, na asikwambie mtu maisha bora ni wepesi wa kimaisha. Yaani mtu ukitaka, yani nchi ikitaka kuwapa watu wake maisha bora, iwatengenezee wepesi wa kimaisha. Kwa sababu ukiweza kuokoa hela kwenye mafuta, hela unaweza ipeleka kwenye jambo jingine, si ndio? Maisha hayajakuwa mepesi, hujaishi vizuri. Yes.
Lakini pia gari tukiangalia ni imetengenezwa katika mfumo fulani kama wa toyo fulani, kama pickup fulani. Sasa uwezo wake uko vipi wa kubeba mizigo pengine
Inabeba nusu tani. Wewe unajua Afrika tulivyo, ukiambiwa gari inabeba kilo 500 unaweza ukaipeleka mpaka kilo 900 na ikaenda. Lakini unaichosha, lakini yenyewe standard ni kilo 500 inabeba.
na uwezo wa kustore charge?
Na nikwambie kwamba hizi tunazotaja hapa kwamba ina chaji masaa 6, ikichaji masaa 6 na kupeleka kilomita kati ya 70, 60 mpaka 80, ni kwa sababu ya capacity ya betri tulizoziweka ambayo leo tumezindua. Tuna uwezo wa kuzitoa zile betri. Sawa, tukaweka betri za lithium zenye uwezo mkubwa ikakupeleka mpaka kilomita 300, 400. Yaani ni hela tu.
Yeah, unaona muda gani ambayo inaweza ikastore charge na inashauriwa vipi?
Yes.
Yani labda mtu aitumie kwa muda mrefu kidogo, ama kuna namna anabidi atumie alafu stop?
Hii haiwekwi kwa masaa, inawekwa kwa kuendesha. Yaani kwa hiyo ukienda kilomita 60 unamaliza chaji. Lakini pale kwenye dashboard nafikiri umeona, kwenye dashboard kuna alama zinazokuonyesha kwamba sasa betri yako inapungua kama vile mafuta. Na najua maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa, kuna mtu mmoja alikuwa ananiuliza, amepiga simu kutoka Uingereza, anasema sasa itakuwaje ukifika Kibaha afu chaji imeisha, itakuwa vipi? Ndio nikamwambia sisi tumewafungulia milango, sawa, ni juu yenu sasa kufungua vituo vya kuchaji. Si na maana sisi tumekupa biashara. Nitakupa mfano mdogo. Unaona hizi simu za mkononi, aliyetengeneza ili cover sio Samsung, si unajua? Yaani kuna wahuni wamekaa wakasema, aha, simu zenu zinachubuka, eh? Ndio inaitwa innovation. Wao wametengeneza cover. Anayetengeneza charge, kwa hiyo hivi vitu vinatengenezwa na watu wengine. Kwa hiyo sisi tumetengeneza gari ya umeme. Kazi kwenu sasa. Watokee watu wafungue charging stations, wafungue sijui battery swap stations. Yaani hiyo sasa, hiyo kazi kwenu.
Gharama ziko vipi?
Tunatamani isizidi milioni 10, tunatamani kwenye kuiuza. Tunataka bei hizo za toy na sisi tunacheza hapo hapo. Ili ukiwekewa wewe unakaa humu, utakaje kwenye nani? Samani wenye toy utakaje kwenye? Umeelewa eh? Yes.
Challenge ambayo labda uliface na ukatamani kusema kwamba sasa ni stop ama itakuwaje mimi kufanikisha hili jambo ambalo nilikuwa nalitamani, lakini naona kama challenge zimekuwa nyingi.
Hela tu. Ni hela, tatizo hela. Hela ndio tatizo. Matatizo yote yanatokana na hela. Of course si kila tatizo dawa yake hela, lakini matatizo mengi sana, yani watu wengi wanashindwa kufanya vitu kwa sababu ya fedha. Kwa sababu wewe jiulize swali moja. Miezi 21. Nisikize vizuri. Miezi 21. Miezi 21 maana yake ni miaka miwili kasoro miezi mitatu. Jumatatu mpaka Jumamosi watu wanakuja kazini na wanalipwa.
Alafu pale kiwandani hamtengenezi majiko wala kitu chochote cha kuuza. Ina maana kile kiwanda hakitoi, hakiingizi hela. Hela inaenda tu. Kwa hiyo utaona namna ambavyo yani watu wanahitaji capital, watu wanahitaji misingi ili waweze kufanya. Na maana mimi nimepata bahati ya kuwa na nguvu ya kifedha ya kugharamia mradi, lakini kuna watu wengi wanashindwa. Kwa hiyo issue ni fedha. Kama sio fedha basi hela, kama sio hela pesa.
Mtu anaweza kajiuliza uwezo huu wote wa kufikiria kutengeneza gari na wewe mwenyewe ukiwa umesimamia ukiwa na timu yako, Masudi ameutoa wapi?
Sisi watu wengi unajua tunatumia sehemu ndogo sana ya akili zetu. Sisi wengi wavivu, yani tunaridhika tu, yani tunaridhika, tunakubali tu hapo hapo, basi kitu fulani ametengeneza, haya sisi tutatumia. Lakini watu hatutaki kuumiza kichwa. Unajua, amini usiamini, watu weusi wana akili zaidi kuliko wazungu. Wakinisikia watanimind, lakini shauri zao. Wewe ukiangalia namna ambavyo sisi tunaishi, tunatumia akili nyingi sana. Sasa akili hizi watu hawataki kuziweka katika kuangalia matatizo na kutengeneza utatuzi wa matatizo. Yes.
Tunaiona wapi KP Motors baada labda ya miaka mitatu minne mbele?
Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, kwa sababu mimi unapanga lakini mpangaji mwenyewe ni Mungu. Maana kesho naweza nikawa sipo hapa, lakini naamini ni hichi ambacho tumekianzisha hapa, tunaiona KP ikienda kuwa kubwa insha Allah, ikitengeneza ajira. Hapo umeona juu walipanda watu kama 7, 10, si ndio? Lakini kwa miaka unayohitaji tunaona watu 300, 400, 500 wakiajiriwa na KP. Tunaiona serikali ikitengeneza fedha kupitia kodi kutokana na mauzo ya hizi gari, si ndio? Tunaona wepesi wa kimaisha ambao unapatikana. Tunaona watu wakiendesha gari 0 kilomita, sababu ile ni 0 kilomita. Yes.
Okay. Nilisikia pia ulikuwa unaongelea kuhusiana na kuongeza bodi na vitu kama hivyo. Ruhusa ya kutumia ile body size ya gari ambayo uko nayo, pengine ni kutokana na tulikosa ile ambayo tulikuwa tukihitaji na ambayo ukahitaji pale mwanzo.
Swali zuri. Tulianza tulipo design ile, unajua kitu ambacho hamjawahi kuwa nacho hamkijui. Kumbuka hatukuwa na gari ya kukopi. Yaani kila kitu kiko kichwani, nikakileta kwenye karatasi, tukaanza kukitengeneza. Kwa tumekuja kutengeneza tukagundua kwamba yes, mtu anaweza kaingia lakini bado anajibana sana. Yaani nafasi ipo, tukasema tuongeze inchi 2 mbele, 2 nyuma, 2 kulia, 2 kushoto. Kwa kuna space, tunamuongezea mtu room kwenye ile gari.
Mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana, asante sana.